Alinikabidhi mwenyewe marhum muasisi Sheikh Muhammad, ndugu yangu, sikupi chochote Rashadi, nakupa bendera hii, ndio urithi wako. Kila pia jambo langu wewe na hii, na asikuthamini na hii, sina radhi naye.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Hapa zafa imeshaanza hapa, na moja kwa moja nitakwenda kuwaonyesha jinsi kinachoendelea ni kitu gani hapa sasa hivi. Usalama hawa hawana neno, wapo hapa usalama, alhamdulillah rabbil alamin. Hawa wamependeza, wamevaa vishali vyao kwa ajili ya kumtashkhisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alayhi, Allahumma salli sallam, Allahumma salli alayhi. Wamekuja katika kumtashkhisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, namuona hapa imamu wa kule Kinondoni. Salamu alaikum Sheikh Almas,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
vipi hali yako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Wewe ni imamu kule Masjidi Riva pale, na umekuja kwa ajili ya kumtashkhisi Mtume Muhammad, umetoka mbali kwa ajili ya kuja kumtashkhisi Mtume.
Naam, tayyib. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sana sana.
Nini siri yake?
Siri mtume kwetu neema, na neema kama hii lazima tuisherehekee na tukumbuke ya kwamba Mtume Muhammad mwenyewe anasema tahaddathu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu ni kuishukuru, kuiacha kuizungumza ni kuikufuru.
Huyu ni mwongozaji wa Zafa. Allahumma salli alayhi. Huyu anaongoza Zafa, huyu mwimbaji wa Zafa, huyu anaongoza Zafa. Allah nana ayemelana, ananikumbusha mbali wallahi, ananikumbusha mbali kasida hii bin Fadhili, mpenzi wa Aiwa. Allah, watu wanastarehe, watu wanastarehe sana. Allah Allah, yapo mazafa mengine. Hili ni zafa la mudiri, lipo zafa jingine huku nyuma, alafu tutakwenda kwa zafa la mudiri. Hili ni zafa jingine, tuwasikilize na hawa. Allah akbar. Mpenzi msikilizaji wa Aywa TV, katika maajabu yake hili zafa linakuwa na dufu moja tu, mashallah. Unamwona huyu anapiga dufu hapa, ni moja tu hii. Allah, daima dawama, daima dawama, daima daima dawama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekutana hapa na mpenzi wa Rashadi. Assalamu alaikum,
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
vipi hali yako?
Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa majina unaitwa nani Sheikh?
Mimi ni Muhammad bin Umar, wajina wa muasisi wa Rashad Islamic Group.
Muasisi vipi? Sijakuelewa.
Wajina wa muasisi wa Rashad Islamic Group.
Wajina wake Sheikh Muhammad, na wewe ndio Sheikh Muhammad mwenyewe.
Mimi labaika wajina wake
Kwa hiyo umeibeba hii bendera, nini siri yake?
alinikabidhi mwenyewe marhum muasisi Sheikh Muhammad, ndugu yangu, sikupi chochote Rashadi, nakupa bendera hii, ndio urithi wako. Kila pia jambo langu wewe na hii, na asikuthamini na hii, sina radhi naye.
Na mfano wewe sasa, kama hauna nauli unakwenda vipi hiyo sehemu?
Mimi nashukuru naibu mudir wa Rashad Islamic Group ndiyo mlezi wangu. Kila kwenye hadhara basi labda nishinde mimi mwenyewe kwenda
Lakini hii bendera umekabidhiwa, akakwambiaje wakati wa kukabidhi?
na mwenyewe muasisi. Bendera hii nakupa mdogo wangu kwa kuisherehesha Rashadi na kuitangaza Rashadi.
Mimi wallahi umenifungua sasa kwamba hii bendera kumbe hii ni urithi wa shekhe, na atakayedharau bendera hii,
Naam. Basi hana radhi ya Sheikh Muhammad bin Suleiman Mbwana.
subhanallah, kweli
Wallahi thumma wallahi.
nimefurahi kusikia hivyo, nimepata faraja kusikia hivyo, na unaendelea vizuri.
Na nipo nao na ndio kazi yangu hii tu Rashadi. Sina uongozi, sina cheo wala si mzee. Kazi yangu ni hii tu, kuhamasisha.
Wewe mhamasishaji wa Rashadi,
Basi na bendera hii tu.
Na sitaki nyingine.
Mwingine.
Nataka hii tu ya marehemu mwenyewe muasisi.
Basi nikushukuru sana Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu akutilie taufiki.
Allahumma amin. Allah.
Unawaambiaje wapenzi watazamaji wa Aywa TV?
Mimi nawaambia Rashadi, hakika Rashadi wamefika. Rashadi hakika Rashadi wamefika.
Wamefika.
Pale tulikuwa tunahitaji.
Ala,
Rashadi hakika pesa wamefika.
nikushukuru
Allahumma amin, Allahumma amin.
Allah. La, wallahi wamependeza wakina mama, mashaallah. Wakina mama wamependeza na wanacheza kwa nashati kabisa. Mama, salamu alaikum.
Salamu nzuri.
Vipi hali zenu? Wallahi naona mmependeza sana.
Tumependeza tena sana, maana tunao furaha kubwa sana.
Furaha ikichanganyikana na nini?
Furaha ikichanganyikana na maulidi ya Boma Rashad Boma Kichakamiba.
Sasa nataka nikuulize swali la kizushi. Hili hapa kwa nini pameitwa Kichakamiba? Kwa sababu gani? Siri yake ni nini?
Siri yake ni kubwa sana kwa sababu ilikuwa ina miba inachoma sana vibaya. Kwa kama unavyoona maulidi. Kama unavyoona maulidi anavyochoma, na ndio ile jina lake linatofautiana na hivyo hivyo linaendana hivyo hivyo.
Ndio maana yake Kichakamiba.
Ndio maana Kichakamiba. Kwani mwenyewe unaionaje?
Umeiona ni nzuri.
Ni nzuri.
Na mimi natamani nibaki hapa.
Abakia.
Natamani nibaki. Kweli nitafurahi sana. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salam baba.
Naam, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kisiki Jumaa.
Kisiki Jumaa.
Jumaa.
Kwa hiyo nikija hapa Kichakamiba nauliza nani?
Kisiki Jumaa Ngenya.
Kisiki Jumaa Ngenya.
Kenya ndiyo.
Lete siri ya mafanikio yako kuhusiana na hadhara hii.
Mimi hadhara yangu ni nzuri sana. Hii siri yangu sana, simu hii ni siri kubwa sana iliyowapa Boma Kichakamiba. Haitambulikani, anayejua ni yeye Allah.
Ala. Kwa nini isifanyike kwa Masubutini hadhara hii ikafanyika hapa Boma Kichakamiba?
Ehe. Si wao lazima ijulikane Kichakamiba ndio mji wa kati wa kila jambo ni hapa Wanza.
Basi wallahi nimefurahi sana.
Furahi sana baba, furahi sana.
Mama huyu yuko na mtoto wake na mjukuu, na akasema ni mjukuu, sio mtoto, huyu ni mjukuu. Mama, salamu alaykum.
Kweli, alaikum salam, vipi hali?
Salama, vipi hali yako?
Salama kwema.
Mmependeza sana kwa ajili ya Mtume.
Asante.
Naona umebeba mjukuu kwa ajili ya kuja kuiona hadhara ya Mtume.
Na mjukuu pia kuangalia huyo.
Basi
Haya.
hawezi kusema, angesema huyo.
Ndio, angesema lakini hawezi.
Asante.
Haya.
Haya, asante sana inshallah. Njoo chukua hapo. Naam. Mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, sasa hivi tutafika eneo la tukio ambalo tumetoka ambayo ndio sehemu ambayo tutafanyia hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hatua 10 au 15 tutakuwa tuni watu katika kufika katika hii zafa kutamatika na dua ya mudiri kufanyika inshallah. Wazee hawa wanapiga hadithi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi mwandamizi wa Rashadi anamtashkhisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, wallahi raha sana, wallahi ni raha kubwa sana. Allah, wallahi ni raha kabisa. Na mimi nitamayuri kidogo hapa, na mimi nitamayuri kidogo hapa.
Ya Saidi. Na mimi natamani kidogo hapo kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alayhi. Ya Saidi. Ya Tuwaibu. Hizi ni raha hizi. Allahumma salli alayhi. Hii ni raha kubwa sana. Kina mama hawa, mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, utaona raha zinavyokuwa. Wakina mama wanastarehe hapa. Allahumma salli alayhi. Baba, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Na unaendeleaje? Habari za misafara mikubwa?
Tuko salama alhamdulillah, tumefika salama kwenye hadhara ya Mtume hapa Boma Kichakamiba.
Ndio. Na mvipi wa Dar es Salaam huko wanasemaje?
Dar es Salaam walio wangu karibu wote wamekuja huku na waliobakia nyumbani wako salama alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Vipi unaona mandhari yake Kichakamiba wanasemaje hapa?
Hapa Kichakamiba ni furaha tu, kwa sababu hadhara hii ni kubwa katika taasisi ya Rashadi, hadhara ya matawi ambayo inahusisha matawi yote nchi nzima.
Wallahi nilipokuona wewe nikatamani kumwona Al-Allama Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Umemwacha wapi bwana?
Sheikh Kidago, Sheikh wangu yeye yuko Umra kwa taarifa ambazo ninazo, na anatarajia kurudi mwishoni mwa mwezi huu, lakini tuliopo tumemwakilisha insha Allah.
Basi nimefurahi sana inshallah. Kina mama, sio kina mama. Hii zafa ndio inaingia katika viwanja ambavyo atatangazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punde tu kabla ya magharibi, zafa hii itakuwa imekwisha. Punde tu hii zafa kabla ya magharibi, mpenzi mtazamaji wa Aywa TV, itakuwa imekwisha. Na hapa hii zafa inakaribia kuisha, na ikiongozwa na mudiri wa Rashadi Sheikh Damir ambaye hapa amependeza kabisa na joho lake hili la rangi ya maruni. Wallahi amependeza kweli kweli. Ameiongoza hii Rashad Islamic Group kwa mapenzi makubwa, amefikiwa na Mwenyezi Mungu kwa mapenzi makubwa, akipokelewa na mzee hapa wa Boma Subutuni hapa. Wallahi ni raha kabisa hii, wanasalimiana na mzee wa Boma Subutuni hapa wallahi. Mara baada ya kutamatika hii zafa, tutapata dua ya kufunga zafa na tutaangalia mazafa mengine yanayokuja huko mara baada tu ya kutamatika hapa. Wallahi raha kabisa hiyo. Kina mama hawa wanafurahi siku yao kubwa leo, wanafurahi wakina mama hawa, mashaallah, wanafurahi kabisa hawa wakina mama, wamejipanga vizuri, wamependeza vizuri wakina mama hawa, inshallah. La Allahumma salli alayhi. Mazafa mengine yanaingia hapa, mazafa mengine yanaia sasa. Mazafa haya, mazafa hii ni bendera, hii ni bendera ya Kichakamiba hii. Hii ni bendera ya Kichakamiba hii. Hii ni bendera ya Kichakamiba hii. Vijana hawa wa Boma, lakini wanatoka Allah huwa ya Allah huwa. Hawa makao makuu, hawa ni makao makuu ya Rashadi hawa. Tuwasikilize kidogo. Hawa walikuwa ni makao makuu, hawa ni makao makuu hawa. Sasa tupate dua ya mudir hapa, tupate dua ya mudir ambaye ndio yeye ndio mkubwa wa madarisi zote, atatufanyia dua inshallah kwa baraka ya jambo hili ambalo tumelifanya jioni hii.
Amina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa hivi ni dua, mpenzi mtazamaji, ni dua hii ambayo ya kufunga hii ibada ya zafa hapa ambayo tumeifanya hapa sawa, kiongozwa na mudir.
Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'a marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammadin shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij alaina ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mudiri anakagua hapa picha zilizowekwa hizi za waasisi wa Rashadi. Mudiri, hapa umeona picha, umeona tukio gani hapa?
Hapa tuko katika tukio la maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sasa hivi ndio tunamaliza jambo la maandamano ya Zafa, na sasa ndio tumefika kituoni hapa. Tunaona baadhi ya picha za mashehe wetu ambao wengine wameshatangulia mbele ya haki. Allahumma ighfir lahum, Mwenyezi Mungu awasamehe, awafanyie wepesi na awalipe malipo mazuri, kwani kazi ambayo ametuachia bado sisi tumeishika na tunakwenda nayo. Jambo la kushukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Nikushukuru sana mudir, inshallah taala. Asante sana inshallah.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.